Hapa nina gazeti Uhuru na gazeti Mtanzania na gazeti Tanzania Daima, Majira, Mwananchi, Nipashe, kama yote hivi.
Mhm.
Na habari kubwa katika magazeti ya karibu yote ni hotuba ya jana Mheshimiwa Rais alipokuwa akiapisha mabalozi watatu, rasi mmoja pamoja na naibu waziri pamoja na mkurugenzi wa TAKUKURU siku ya jana, ambapo katika hotuba yake au katika mazungumzo yake aliongea kuhusu vyuo kufunguliwa Juni 1 na michezo kuanza rasmi Juni 1 ndani ya hizi siku 9-10 zilizobakia ili utaratibu uweze kuwekwa.
Yeah. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo magazeti karibu yote yameandika hiyo story ya tarehe kuanzia tarehe 1. Asema agiza
Sam, ishushe kidogo ya maski sije kakupofua macho. Shusha chini.
hapo.
Shusha hadi hapa. Lakini naona inakwenda kwenye jicho lako la kulia.
Mimi
Mm.
Naumia mimi huku.
wala sikia maumivu.
Aha.
Mletee kama ya kwako hii.
Kwa hiyo magazeti yote yameandika hii. Nitaka kumwibia Masudi, wife anayo ya kazini.
Nani? Kama hiyo ya Masudi.
Wife anayo ya kazini kama ile pale.
Face shield.
Ile ya wife kali sana kwa sababu
Ah, chukua tayari.
Ina wiper.
ina nani hapa, ina maandishi na lights kwa ajili ya usiku
Maandishi. Bandana.
Lights.
nini.
Ina lights. Ah, kwa ina kama reflector hivi. Kwa hiyo usiku hata kama anatembea,
Anaonekana.
Sasa yeye tu kuja kuongea na wagonjwa.
waendesha magari wanamuona.
Sasa ili nimjibu Masudi, lakini nikumbuka zangu za utotoni kaza ujinga
Mm.
Na hii siitupi hata baada ya Jumapili ninayo.
huo. Kwa hiyo baada ya vitu tunatupa.
Baada ya send off.
Huwezi jua.
Wewe KP wewe.
Kwa gazeti Uhuru ameandika vyuo na michezo ruksa.
Mhm.
Gazeti Mtanzania ameandika NECTA TCU mguu sawa.
Mhm.
Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu ameandika JPM afungua vyuo kidato cha 6.
Mhm.
Gazeti Majira Magufuli afungua vyuo masomo kidato cha 6. Na mjadala wa vyuo vikuu gazeti Majira ameandika shule kufunguliwa. Na Nipashe wameandika Magufuli kufungua vyuo na kidato cha 6.
Mm.
Hii ndio story kubwa ambayo ipo katika
Magazeti yote.
Magazeti
magazeti yote.
Sam, tutajie mabalozi watatu waliokuwa wanaapishwa
yote.
Mabalozi watatu wa siku ya jana.
na nchi zao.
Balozi wa kwanza alikuwa ni Jacob Kingu
Okay.
Mhm.
ambaye anaenda Msumbiji.
Mm.
Wa pili anaitwa Faustin Kasike
Mm.
Mhm.
anaenda Algeria.
Mhm.
Na balozi wa tatu anaitwa John Simbachawene ambaye anaenda nchini Kenya.
Mm. John Simbachawene, naona kuna watu walikuwa wanachanganya na
George
George.
George Simbachawene.
ni ndugu.
Mm.
Hapana, sijapata huo uthibitisho hasa kwa majina yale ya katikati.
Okay. Huyu anakwenda Kenya kwa maana ya Kenya tukuwa na balozi ama kuna mabadiliko yamefanyika
Tunaye ukishaona mwenzako anaambia anakuja kwako, huyu ndo najua.
Sam, shusha tena, unaona kila ukiongea inapanda.
kwenye macho.
Aha.
Mm.
Huyu aliyoko Kenya kama amesikia naye kwamba kuna mwenzake ameteuliwa anakuja Kenya na ameapishwa, basi wewe unaanza kufunga tu mabegi kwa ajili
Mm. Na ameapishwa. Mm. Unajiongeza.
Anaondoka anaenda mbele zaidi au anarudi nyumbani?
anarudi nyumbani. Mbele zaidi ndio hapo. Yaani mbele zaidi ndio hapo sasa.
Yaani nchi ya mbele.
Nchi za nje. Maana kuna nchi jirani na nchi za nje.
Labda Somalia, anasogea hapo Somalia.
KP una matatizo gani siku hizi?
Hamna.
Au unaweza ukabaki pale pale kama msaidizi.
Unajiongeza.
Hatuna mabalozi wawili, unarudi nchini uje kufanya shughuli zingine.
Wakati huo labda ushaunyanyasa sana ukoo wenu.
Kwa hiyo balozi, tunaamini balozi
Aliyekuwa balozi wa Tanzania Kenya ni nani alikuwa?
Dr. Pindi Chana anarudi nyumbani,
Anarudi nyumbani.
Mm.
Pengine anaweza kapangiwa kazi nyingine.
atapokea kazi nyingine. Balozi bado zipo nadhani.
Okay. Na kwa ufahamu wako wote wanakuwa lazima wanakuwa wamepitia foreign affairs.
Kwa maana nini kazi?
Yani watu ambao wanateuliwa kuwa mabalozi. Ni watu nauliza.
Wewe unataka kuwa balozi? Wewe unataka kuwa balozi?
Yani foreign affairs ukiwa unamaanisha nini?
Sio
Masudi Kipanya.
Mimi hapa nilipo ni balozi wa Naweza.
Mm.
Unataka kuwa balozi wa nchi, yani kuwakilisha nchi?
Nasubiri bendera tu hapa.
Na plate number ya kijani.
Naiwakilisha nchi kwenye Naweza.
KP, I'm serious.
Sitaki bana mimi bana, msinipe.
Hutaki ubalozi?
Yaani kwa tabu sana nitaupokea.
Tanga.
No, Sam nakuuliza ni anaweza rais akamteua tu mtu yoyote kuwa balozi, sio lazima awe ametokea Wizara ya Mambo ya
foreign affairs.
Yani ukisema foreign affairs kwa maana
Nje.
Kuna
kwamba alikuwa afisa. Afisa labda kwenye sio
afisa au balozi mdogo nini?
Sio lazima
lazima. Mbona
Sio lazima.
eh?
watu wengi sana wametokea, wanatoka nchi.
Kuna inavyotakiwa kuwa
Mm.
Kwa sababu ambaye sio lazima hamna kusomea ubalozi eh?
na ilivyo vitu vitu tofauti. Ubalozi au kuna vitu vya kusomea kuhusiana na diplomasia, vitu vya namna hiyo vya ufahamu.
Masuala ya protokali, diplomasia. Mm.
Kwa hiyo kuna watu wengine wanaonaga huwa wanatolewa huku, labda anaambiwa subirie subirie, utasikia kapewa balozi, asubirie nchi.
Mm. Mm.
Afu ndo kama Simbachawene alitolewa kwa balozi, kwa hiyo akaja anasubiria nchi.
Mm.
Kwa hiyo akaapishwa.
Mm.
Uliteuliwa muda.
Alitolewa kwa balozi.
Mm.
Huko na rafiki yetu Bob anasema Meja Jenerali Jacob Kingu ni Algeria,
Mm.
Ndio.
alafu Kasika Msumbiji, Simbachawene Kenya.
Simbachawene ndio.
Mm. Nadhani ameisema hivyo hivyo Sam.
Hivyo eh? Sawa.
Mm.
Ehe.
Kwa hiyo ndo pindi chana anarudi. Na jana Mheshimiwa Rais amemsifia sana balozi wa Kenya aliyeko hapa nchini.
Balozi wa nchi ya Kenya
Ya Kenya
Nchini Tanzania.
anaiwakilisha Kenya hapa. Ehe.
juzi alipopiga press conference akapiga amshamsha pale, akasema na msimamo wa Kenya kusema sisi ni ndugu, sijui nini na nini, akasema nimemkubali sana, yani kiasi kwamba nitaka nimtohoe.
Press conference. Mm.
Yani tumchukue afu tumpe balozi wa nchi nyingine akatuwakilisha.
Tumchukue. Na tunaruhusiwa eh?
Si akipenda mwenyewe kwa nani raia wa Tanzania.
How?
Apenda kuwa Mtanzania, anakuwa
Lakini kama mtu anaweza akatoka chama
Mm.
itakuwa nchi.
alafu akawa akakosa akapoteza ubunge alafu akaweza kurudi bungeni kabla ya kura hazijapigwa,
Process yake
Eh, eh.
kwa nini tukimwadmire mtu tukamchukua sisi
ile
Tunamwadapt.
tukamchukua tukamadapt?
Tunamwadapt.
basi ndio hivyo, akasema kama inawezekana, akamwambia bwana kwa sababu haiwezekani.
Mm.
Na
Akauliza ameoa? Akasema Mheshimiwa Palamagamba Kabudi akasema ameoa mke mmoja.
Mm. Na
Akasema okay sawa. Basi Mheshimiwa Rais akatoa agizo, Mheshimiwa Ummy aangalie namna kwenda kumpongeza Mheshimiwa Balozi.
mm.
Kwa naamini atamwandikia barua kumpongeza kwamba bwana, kama serikali ya Tanzania itakupongeza, umepiga jana umeamsha amsha.
Mm. Okay. Mm.
Akasema natamani mabalozi wangu wawe hivi.
Mm.
Sasa nilikuwa najiuliza
Hajaridhika bado eh?
balozi wa Tanzania unaweza kuamsha gadude huko kivyako vyako upatie
Kuna mawili. Kuna mawili. Kufeli kuliko kukubwa au kupatia kuliko kukubwa.
Au
Hakuna katikati.
ipi kubwa sasa? Chance kubwa ni ipi? Lazima uangalie hiyo riski. Unajua bwana huyu unajua rais wa Kenya wa mshikaji anaweza akaelewa bwana.
Risk analysis. Mm.
Bwana mimi nimecheki huko situation naona mimi kesho asubuhi niamshe dude.
Bwana, kwa mazingira yalivyokuwa ilibidi nifanye hivi. Mm.
Alafu sipoa ulivyo poa.
Mm.
Sasa wa huku sasa.
Kwa sababu hapa kuna mkuu wa mkoa mmoja aliamsha kuhusu masuala ya mipaka na nini. Akasema unajua hivi vitu vingine sio lazima mpaka usubiri simu kutoka juu. Lakini nikaiangalia ile clip, nikaiangalia. Basi nikaenda nadhani Bablo ndio ulikuwa umetuletea nini zile?
Utakuta tu labda
Ulituletea nini? Ni kacholi ni nini? Au kuku aliokaanga? Akachukua kacholi zangu pale nikaanza kutafuna.
alikuletea.
Mm.
Mimi sikuwepo siku hiyo. Sikuona kachori wala sikuona kuku hapa mimi. Sifanye ubadhiri.
Basi nikaanza kula zangu kacholi.
ukikurupuka kwa kukutana na balozi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua. Ukishaona unataka umeteuliwa wewe huko unajua sasa si ndio ile hotuba, sijui kuna labda dhambi zangu za huko siku za nyuma au
Wengine wale ni nani umesema TAKUKURU ambaye alikuwa ana kaimu.
mkurugenzi wa TAKUKURU anakaimu kwa muda mrefu sana.
Mm.
Okay, amepanda sasa.
Tangu Mlowela alivyoondoka, Brigadier General John Mbungo akawa na nani, anakaimu.
Okay.
Kwa hiyo akawa confirmed, akawa bado tu hajaapishwa.
Mm.
Na Godwin Mollel ambaye anakwenda kuwa naibu waziri Wizara ya Afya,
Okay.
Wizara ya Afya.
pamoja na
Mm.
Kwa hiyo maeneo mengine kuapishwa,
Pamoja na
mwanamama Delphine
Mm. Ambaye ni katibu tawala
Rasi wa mkoa wa Pwani.
rasi wa mkoa wa Pwani.
kwa hiyo kwenye mazingira mengine Sam, kuapishwa inaweza ikawa ni formality tu. Unaweza kuwa umeanza kazi alafu ukaja ukaapishwa.
Na unaanzaje kazi bila kuapishwa? Unakuwaje na power sasa?
Naibu waziri alikuwa bado hajaanza kazi eh?
Unakuwa hujaanza kazi rasmi
Okay.
lakini unafanya fanya
kwa cheo kile. Au unapata maelekezo nini hapa na pale kama hujaanza.
Yaani unakuwa kiuhalisia ni kwamba unakuwa bado hujawa kwenye ile nafasi.
Kwa sababu kama nimeona
Kwa sababu kuapishwa ndo
Hujaanza.
ndio kuthibitishwa.
yani ndo
Ndio power ile.
Lakini mkwanja unaweza
officialization.
Yes.
ukaanza kuvuta.
Ile gari nini nini. Ile mshaseta mwezi wako kama
Mshahara.
Si mpaka mwisho wa mwezi, lakini KP mbona una maswali mengi sana?
Kwa mfano kwa mabalozi si, kwa mfano kwa mabalozi si anaweza tumeshuhudia anateuliwa muda mrefu unapita alafu ndo anakuja anapangiwa nchi.
Mm.
sasa yategemea na mshahara wako.
Nini kinatokea pale katikati?
Yategemea na mshahara wako. Sababu kuna wengine alikuwa huku mkurugenzi labda mfano TRA.
Mm. Mm.
Naendelea hapo.
Mm.
Ghafla akatolewa kuwa RAS. Mshahara wa TRA na RAS labda huko chini. Anaendelea kuchukua TRA.
Anachukua ule mkubwa. Akigoma yani kwamba naomba niendelee huu kwa nafasi hii mpya.
Kwamba mzalendo asubuhi tu.
Si umesema anakotoka mshahara mkubwa.
Kama anapokwenda ni mshahara mdogo, anaendelea kuchukua ule ule.
Sasa hiyo si inakuwa ni demotion? Kwani demotion ni swala la hadhi ya title ile au mshahara?
Title ni title bwana.
Ah bwana, inatakiwa kuwa hela bwana.
Ni title. Kwa sababu mfano kuna watu ambao sio madedi, wala sio alitumbuliwa. Lakini anakula hela.
Yaani ngoja kwanza Sam, labda sisi ambao tujapita pita serikalini, unataka kutuambia kwamba mishahara Mimi na Barbara kwa sisi kwenye ujasiriamali wetu wa kushona na kuuza vijora.
Sisi we na nani? Ehe.
Kwenye unataka kutuambia kwamba
Vijana vina hela au usividharau.
ndo si ndo tulipokuwa tunafanya.
Afacha kuzungumzia vijora, Sam.
Yani
Usimnani mwenzio bana,
Unasema mishahara
Si una negotiate wala
unamkosesha raha.
ya serikalini ni kama bodaboda, haina reverse.
tegemea negotiation.
Yaani kwamba nafasi inaweza ikabadilika lakini bado mshahara usibadilike.
Inaweza negotiation bwana, mimi on top clause niende kufanya kazi sijui sehemu kwa fulani, lakini mshahara wangu utakuwa ule ule nilikuwa napokea huku.
Ila Sam.
Yaani kwa mfano Sam, kuna wakati ambapo Kichere, sawa, alikuwa kamishna wa TRA.
TRA.
Alafu akatoka akaenda kuwa katibu tawala. Nashindwa kusema sasa kujua
Hapo ndo ndio usiende.
Kwani jibu hapo
hiyo ilikuwa amepanda au ameshuka. Napata kigugumizi.
Usiende huko. Jua.
Lakini kwa jicho la haraka haraka kamishna wa TRA
kapanda.
Commissioner.
tunamjua, kamishna ni kamishna tena wa TRA.
Commissioner.
Kamishna.
Lakini kuna mtu anatoa
Sasa unataka kusema inabaki anabaki anapokea kile kile hicho kwanza.
Na sasa ndio tegemea negotiation wakati natoka huku kuja huku.
ila nadhani hizi nafasi
bado kuna negotiations au kuna nani a certain package kabisa kwa mtangazaji wa PB anapokea kiasi hiki, alafu mtu wa music department atapokea yani ambayo inafahamika.
imewekwa.
Mfano mimi natoka hapa.
Sio negotiation.
Unaona niko PB. Wanatakiwa uende kwenye kipindi labda cha si cha nini huko kingine. Na lakini nataka nichukue langu ile la PB.
Night kali.
Night kali, lakini nichukue langu ile la PB. Labda naenda night kali. Na negotiate. Sasa mtu mwingine kama labda tuseme mfano aliyekuwa mkurugenzi wa Brela tulikuwa tunaongea naye juzi. Yeye alikuwa ni meneja wa utawala BOT.
Okay.
Amepelekwa Brela. Sasa mfano kama Brela mshahara wake ni mdogo kuliko wa kule. Sasa mimi nitatoka lakini nataka mshahara wangu nichukue ule payroll langu liko labda ule la kwa BOT.
Au inawezekana kule kwa mfano, mfano unautoa yule aliyetoka BOT, nafasi anayoipata Brela ukiacha mshahara, marupurupu, kuna vitu vingi zaidi.
Sasa marupurupu ni hizi ni inategemea tu leo akaamua akapunguza vikaisha, lakini haki yako ile kimshahara iko pale pale.
Huyu anasema nafikiri unaweza ukaanza kazi kabla ya uapisho, maana Brigadier General Mbungo alithibitishwa kuwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU na akaanza kufanya kazi kabla ya kuja kuapishwa siku ya jana.
Sasa alikuwa na kaimu mkurugenzi.
Alikuwa na kaimu eh?
Kwa hiyo ana practice ukurugenzi.
Okay. Mshahara alikuwa anachukua wa kaimu au mkurugenzi?
Hapo ndo sijajua sasa.
Mbona nataka
Kuna message hapa kutoka kwa mdau.
hii mishahara ya watu tunaitafutia nini? Inatuhusu kwanza, inatuhusu nini kwanza?
Tujue. Atujue tu.
Unajua ni matayarisho.
Matayarisho.
Mdau anasema naomba kuwauliza kina Masud na Siza kwa alichofanya Kazungu kama balozi wa Kenya hapa nchini. Hawaoni balozi wa Tanzania Kenya alipaswa kufanya the same katika wakati ambao sintofahamu ya madereva wa Tanzania kuingia Kenya kutokana na COVID-19 ilikuwa tete, au pia mahusiano kuonekana kushake?
Ndio tegemea sasa na hulka ya mtu. Unajua kuna mtu mwingine akikaa anajisikia kitu kuamsha madude.
Au ndio maana.
Yaani inawezekana sio sababu.
Huyu mdau ametufikirisha. Aha. Kwa sababu wa huku kasifiwa, wa kule.
Yule hajasifiwa, hata hajatajwa.
Okay.
Okay.
Na sana natamani mabalozi wangu wawe hivi.
Aya, kuna
Wewe proactive maana yake kwamba issue imetokea.
Proactive. Dude likiamka, nasema pale na huruka yako sasa. Jamani, lakini kikurupuka kurupuka hapa ndo leo sema kuna mawili hapa. Nikajage gridi ya taifa, nipige shoti au niende tu amue kuchukua risk.
lakini Sam, kuna kwa mfano huyu Kazungu alivyokuwa akizungumza ni kama katumwa na rais.
Sasa hapo tutasema kuna theory tatu. Moja,
Kwa sababu wewe unadhani Kazungu katoka tu akaongea.
anasema kuna theory tatu.
Ehe.
Moja, rais kaambia bwana ongea, hiyo ya kwanza.
Ehe. Ya kwanza.
Lakini ya pili, lakini bwana Kazungu kaangalia situation huku ilivyokuwa imekaa ile malori mara amefunga mpaka funga mpaka sasa, jamani ngoja mimi nijiongeze kivyangu bila kuongea na yeyote, akaamua kujilipua, alafu likakubali.
Ehe. Ehe. Ehe.
Au ya tatu ameinitiate sasa, bwana nani Kenyatta, mimi nitakuliamsha kesho asubuhi.
Mimi na wasiwasi. Sam, tuweke sawa hapa, lazima tuelewane. Unajua, na ndio maana wakati mwingine hata hawa watendaji wa hawa wanapata tabu kwa sababu kutoka na idea zako, kwa sababu lazima ujue msimamo wa nchi kupitia bwana mkubwa mwenyewe.
Wa juu.
Sina maana sasa inategemea na hulka.
Umeelewa? Unaweza ukapigiwa simu kwamba wewe alokuambia ukapatane na huyo nani?
Ndio sasa nategemea na hulka sasa.
Si ndio unasoma si ndio unasoma upepo?
Ndio nakwambia. Si mbona kuna wakuu wa mikoa wako wangapi hapo? Kuna wengine wanasema bana hili kwenye mkoa wangu mimi mpaka nisubiri. Lakini mwingine akikaa huko
Ana